Ndugu ambao mnafuatilia kipindi cha Morning Light asubuhi ya leo, naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninapenda kuwapongezeni kwa neema ya Mungu ambayo imeendelea kuwa pamoja nanyi na kiu ya kimungu ambayo imeendelea kuwepo katika maisha yenu, lakini pendo lenu kwetu kwa namna ambavyo hamkuacha siku zote kufuatilia kile ambacho neema ya Mungu imetujalia kutoka Gilgali kuwa tunakinena katika maisha yenu ndani ya neno la Mungu. Na sisi tunajisikia furaha kubwa kuona kwamba mnapenda kujifunza kile ambacho Mungu ametujalia kuwa nacho katika huduma yetu na katika kanisa letu, na tunamtukuza Mungu kwa yote hayo, na tunaendelea kuwatakieni baraka nyingi za Mungu, upendeleo mkubwa na kibali kikubwa cha kimungu. Asubuhi ya leo tena tunalo neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Tutasoma mstari wa 13 mpaka mstari wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 kwenda hadi mstari wa 20. Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwamba watu wote wakao Yerusalemu, maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara madhubuti imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyaona na kuyasikia. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema kwamba hata hapo bado Yesu anatawala. Hata hapo bado Yesu anatawala, au kwa lugha nyingine, bado Yesu ni Bwana, bado Yesu ni mfalme. Nasema neno hili kwa sababu sisi sote tunafahamu kwamba wakati wa majaribu sio wakati ambapo imani zetu na ujasiri wetu wa kukiri imani na kukiri tunaloliamini unabakia vile vile. Wapo watu tunaowasoma katika Biblia ambao imani yao ilibaki vile vile bila kujalisha wapo katika hali ipi na wapo katika mazingira yapi. Lakini si wote. Wapo wengine ambapo walipoingia katika jaribu na katika hali ya kutishwa kwa sababu ya imani yao, Hawakubaki na ujasiri ule ule, wala hawakubaki na nguvu ile ile ya kukiri imani na kutembea katika imani ile kama hapo kwanza. Ndio maana nimekuja na ujumbe huu unasema, hata hapo Yesu bado ni Bwana. Maana yake katika hali hiyo hiyo uliomo, hata kama unaona kana kwamba imani yako inataka kukugharimu na unaanza kufikiria upya kama imani hiyo uendelee nayo au uiache, kama utumishi huo wa Mungu uendelee nao au uache, au kanisa hilo uendelee nalo au uliache. Vyovyote vile itakavyokuwa, uko katika jaribu laweza kuwa la kutokuungwa mkono katika jambo unalolifanya katika imani. Labda una utumishi katika utoaji, watu wengine wakakubeza, wakasema wewe bila shaka unajipendekeza watu wakuone, na wewe huna maana hiyo, lakini watu wanasema hivyo. Unajisikia kutokuendelea tena, ukafikiri kwamba ukumbu ulikuwa unatolea watu, kumbe ulikuwa unatoa kwa Mungu, lakini watu wamesema hivyo kwamba unataka kujionyesha, unalinga kwa sababu unavyo. Kuna wengine unawezekana ni mhubiri, unahubiri lakini mwitikio ni mdogo, watu wala hawahamasiki wala kupokea kile unachokihubiri, mpaka unaanza kufikiri kwamba labda watu hawakupendi wala hawakutaki wewe, au labda Mungu hajakutuma kufanya huduma ya aina hiyo. Na huduma zinginezo nyingi zikiwa za uongozi pia, wafuasi unaowaongoza labda hawakuungi mkono wala hawakutii wala kukuheshimu. Unajisikia kutaka kuacha kwa sababu wale unaoongoza au unaoongoza pamoja nao hawakuheshimu wala hupati kibali kwao, unajisikia ungeacha. Mimi nasema hata hapo bado Yesu ni Bwana, bado Yesu anatawala. Labda katika kazi unayoifanya au katika familia uliomo, mambo yanazidi kuwa magumu. Unafanya mambo badala ya kwenda mbele yanarudi nyuma. Kila ukifanya mambo hayasogei mbele, badala yake unaona akirudi nyuma. Baada ya mambo kutengenezeka na kutengamaa, yanakuwa kama ndivyo yanaharibika, kana kwamba wewe badala ya kutengeneza unaharibu. Mpaka picha inajitengeneza kwamba labda wewe ni mharibifu, labda wewe una laana fulani, labda wewe una mkosi fulani, na wewe unajisikia sasa kukata tamaa na kusema hata Mungu naye mtumikia kwa moyo wangu yuko wapi? Mbona mambo yanatokea namna hii? Hata hapo Yesu bado ni Bwana. Yesu hawi Bwana kwa sababu mambo yanakwenda vizuri. Mambo yakiwa amenyoka, sio hapo tu Yesu anakuwa Bwana. Hata kama hayakunyoka, Yesu ni Bwana, kwa sababu hakujawahi kutokea ushuhuda kama hakujawahi kutokea tatizo. Hakutokei ushuhuda kama hakuna jambo lilikuwa linataka kuharibika. Hakutokei ushuhuda kama jambo halijakuwa gumu. Kama mambo yote yamekuwa mepesi, basi hakuna ushuhuda, kwa sababu huwezi kuona tofauti ya yalikuwaje na sasa yakoje. Mambo yakiwa yamenyoka hivyo hivyo, wewe utajuaje kwamba Mungu ametenda na ametenda wapi? Jina la Kristo Yesu libarikiwe.
Biblia inatuonyesha mashahidi wengi. Mmoja ni hawa watu tuliowasoma, watumishi wa Mungu Petro pamoja na Yohana, wakiwa wametenda jambo jema, wametamka kwa jina la Yesu kiwete wa miaka 40 ambaye alikuwa akiomba sadaka mlangoni kwa hekalu, mlango uitwao Mzuri. Wakamwambia, tutazame sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tunachokupa. Katika jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Mtu yule akasimama akatembea. Jambo lile likafanya wafuasi wengi, watu wengi wakamwamini Bwana na wakawaamini na mitume wake, wakamwamini Yesu aliyefufuka, wakaamini na injili ya ufufuko inayohubiriwa na mitume wake. Lakini kuna watu waliohusika kumuua Yesu, kwa hiyo hawako tayari kuona kwamba jina la Yesu bado linatamkwa na bado linapata umaarufu. Maana walimuua kwa sababu anapata umaarufu, anapata umaarufu kuliko wao, anapata umaarufu kuliko kazi zao na mafundisho yao. Mafundisho yake yanakubalika zaidi kuliko mafundisho ya kwao. Wakamtengenezea kesi za uongo na wakamua, lakini kwa ni ndani ya kusudi la Mungu, maana alikuwa ni lazima atufie tuokoke. Kumbe kufa kwake ndiko kumetengeneza nguvu kubwa ya jina lake kuliko pengine kama asingekufa. Kwa hiyo mitume wake wakahubiri injili ya kufa kwake na kufufuka kwake, ikatenda miujiza kupita kawaida. Na huu ni muujiza mmojawapo. Mtu huyu kiwete wa miaka 40 akafunguka, na wafuasi wakawa wengi kupita kawaida. Wale watu wakaona wivu tena, bado jina la mtu tulimuua juzi sasa lina nguvu kuliko hata kabla. Tunafanyaje? Wakawakamata, wakashindana nao, wakawalaza ndani, wakawafunga. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wakiwa wamekwisha kuwafunga, kama ambavyo walifanya hata siku ile walipokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Watu walikaa baraza, wakajadili kitu gani hiki. Kila kukitokea jambo, watu walikuwa wakijisikia vibaya, maana ndio walihusika kumuua Yesu. Na sasa jina la Yesu linapata umaarufu hata kama walimuua. Yesu amefufuka. Mitume walioamini injili ya Yesu wanazidi kupata wafuasi wengi, na watu wengi wanaenda kuliamini jina la Yesu. Zamu hii wakasema, baada ya kuwalaza ndani gerezani, wakashauriana, tunafanyaje na watu hawa? Wakasema tuwatishe, tuwatishe kwa kitisho kikubwa, tuambe tukiwasikia tena mnahubiri wala kufundisha kwa jina hili mtatutambua. Wakawaita ndani kwa vitisho vikubwa, wakawaambia tusiwasikie tena mkitaja hilo jina. Wao wakasema kama ni haki kuwatii ninyi au Mungu, hukumuni wenyewe, lakini sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia. Jambo lile likawafanya watu wale wakakosa la kusema. Lakini ujasiri huu, maandiko yanasema ulikuwa ni watu ambao walionekana hawakusoma wala hawana maarifa mbele za watu, wakawajua tu kinachowapa ujasiri ni Yesu. Walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, watu walio pamoja na Yesu siku zote wanabaki ni wajasiri. Haijalishi wako katika mapito gani, haijalishi wanakutana na nini, watu lazima waone ujasiri wa imani ulionayo na imani unayoifuata na Mungu uliyemwamini, unavyoweza kumkiri na kuendelea kumwamini wakati wa raha na hata kama hakuna raha, kwa sababu nachojua Mwisho wa jaribu lako utakuwa ni utukufu. Na mimi najua wengi wanajikosesha utukufu kwa sababu wanamuondoa Yesu kwenye ubwana wake na kwenye ufalme wake na kwenye utawala wake. Wakati wakiwa kwenye majaribu, wanamshusha Yesu, wanamwondoa kwenye kiti chake cha enzi, wanamwona kama hafai, kama hana nguvu tena, wala hastahili tena kuaminiwa, wala hastahili tena kutumikiwa. Kumbe waendelea kumtumikia na kuendelea kumkiri na kumwamini, baadaye na yeye angewaleta kwenye utukufu. Hawajifunzi hata kwa Yusufu. Alipopita kwenye magumu, aliendelea kumkiri kama Bwana, na mwisho wa majaribu akamtukuza. Hawajifunzi kwa Mordekai alipoenda kumwamini wakati wa kitisho kikubwa sana na hofu ya mauti, akaenda kumwamini na kumwabudu na kumsujudia Mungu tu peke yake na si wanadamu. Mwisho Mungu alimtukuza. Hawajifunzi kwa Shadraka, Meshaki na Abednego walipoenda kumkiri hata mwisho, mwisho Mungu aliwatukuza. Hawajifunzi hata kwa Danieli alipoenda kumwamini na kumkiri kwamba bado ni Mungu, hata mbele ya tundu la simba bado ni Mungu. Alimtukuza mwisho wa yote. Mitume nao Mungu aliwatukuza baada ya mapito yote hayo, Mungu aliwatukuza. Lakini pia hawajifunzi kwa watu waliomkana kwa sababu wamekutana kitisho. Wapelelezi 12 walioenda kupeleza Yeriko, walioenda kupeleza Kanani, 10 katika hao wakamwona hana nguvu kwa sababu wametishwa na Wanefili na wana wa Anaki. Hawaoni kilichowapata, wakajifunza hata katika hao. Hawajifunzi kwa Samsoni ambaye alifika mahali raha pamoja na anasa za dunia zilimfanya akasahau wito, akaacha imani. Hawajifunzi mwisho wake, namna alivyokuwa, namna alivyokufa pamoja na wenye dhambi. Hawajifunzi kwake kwamba waende kusimama pamoja na Yesu. Hawajifunzi kwa Yuda Iskarioti. Hawajifunzi namna ambavyo yeye alipenda vitu kuliko yule aliyemwamini. Hawajifunzi kilichompata na mwisho wake jinsi ambavyo ulikuwa. Hawajifunzi kwa watu waliokosa ujasiri na mwisho wao ukawa mbaya. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nami ndicho ninachotaka kuwasihi watu wa Mungu, ya kwamba ni muhimu sana ujue Yesu ni Bwana, hata kama uko kwenye pito gumu, kwenye jaribu, kwenye tatizo. Yesu usimondoe kwenye kiti chake, usimondoe kwenye utawala wake ndani ya maisha yako, usimondoe kwenye enzi yako ndani ya maisha yako, usiondoe kwenye ubwana wake juu ya maisha yako, kwa sababu ukimwondoa utapishana na vitu vikubwa ambavyo alikuwa amekuandalia. Utapishana na utukufu mkubwa aliokuwa amekuandalia. Mwisho wa pito hilo, mwisho wa jaribu hilo, utapishana, hutaupata tena. Utaingia kwenye aibu ya kudumu, tena aibu ya milele duniani na hata mbinguni. Lakini ukienda kumwamini hata katika wakati mgumu, ukasema bado ni Bwana, hata kama nina shida hii, hata kama hawanipendi, Yesu bado ni Bwana. Yesu atakutukuza, Yesu atakuinua. Kuwa mwaminifu, Yesu atakuinua. Mpende, mkiri hata katika shida, Yesu atakuinua. Na si muda mrefu ujao, yawezekana ni baada tu ya ujumbe huu, muujiza wako unakuja na utabarikiwa. Mungu wa mbinguni akutie nguvu na akupe neema ya kumwamini. Hata hapo Yesu bado ni Bwana, hata hapo Yesu bado ni mfalme. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki asubuhi ya leo. Amen. Baba ninayekutumikia na kukuamini, ninasema asante kwa sababu umenipa ujumbe huu kwa ajili ya watu wako, na mimi naamini ya kwamba kwa ujumbe huu kuna watu umewainua, walikuwa wamekata tamaa, Wametaka kukuondoa kwenye enzi yako maishani mwao, wakidhani umeacha kuwa Bwana kwa sababu wana shida. Lakini asante kwa sababu unajua unarudi kwenye enzi yako, na ndivyo unavyokwenda sasa kuwatendea muujiza, na unawapa majibu na unawatukuza kwa kuwatoa hapo, ili jina lako lihimidiwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Bado Baba Mtakatifu, na kukiri hata mimi kwamba wewe ni Bwana katika huduma yangu na katika maisha ya watu wahubiri Injili sasa, katika jina la Yesu. Naomba kwa kila moja siku iwe ya baraka na yenye neema na ujasiri mkubwa kwa Yesu. Amen.